Kuzungumzia mwanzo wa mlango wa adabu za ndani. Wakati ibada za ndani zinapofanyika, kuna adabu mbalimbali ambazo tumefunzwa na dini yetu. Na hapa labda mtu akajiuliza, katika Uislamu Mtume alayhi salatu wassalamu hakuacha kitu ila akatufunza, mpaka akawafunza maswahaba adabu za chooni, mtu anapokwenda haja, atavokaa haja kule, atavojistanji. Haya yote yamefunzwa ndani ya Uislamu, Mtume ametufundisha. Na hii ndugu zangu ni kama jawabu kwa wale watu wanaodhania kwamba kuna mambo yalibaki hayakufundishwa. Ukaona baadhi ya watu leo wanazua hili au lile katika dini, wakidai kwamba wako wanataka kufanya mambo ya ibada au mambo ya kujikurubisha kwa Allah. Kama kungelikuwa jambo ambalo linahitaji kufundishwa, Mtume hajalifunza, hangelifunza mambo haya madogo madogo sana ya adabu ya chooni. Ukienda chooni utaanzia mguu wa kushoto, ukitoka utaanzia mguu wa kuume, utasema maneno haya. Haya maneno au mafunzo haya ni mafunzo ya chini sana. Yaani maana yake Mtume mpaka alifunza hayo, hakuna mafunzo muhimu katika dini ila alishafundisha. Na hii ni dalili ndugu zangu kwamba kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wama faratna fil kitabi min shay, hatukuacha ndani ya kitabu ambacho ni Qur'ani kitu chochote. Mambo yote yanayohusu maisha ya mtu, maisha ya dini yake, maisha ya imani yake hadi kufa kwake yameendezwa, yako wazi. Ni kiasi cha kuyafuatilia taratibu mpaka apate kuelewa dini inasema nini. Ndio maana kama Muislamu ukifanya biashara lazima ujiulize, biashara Mtume alayhi salatu wassalamu alielekeza watu wafanyeje biashara zao, ni yapi masharti na ni vipi vigezo vya kufanya biashara katika Uislamu. Kama Muislamu utakuta kuna mafunzo ya Uislamu kwenye biashara. Hautokwenda kufanya biashara utakavyo wewe kama Muislamu, lazima patakuwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake kwenye hiyo kazi yako ya biashara. Kama wewe ni mkulima, kazi yako unalima, mashallah, ndio maisha yako yanaendelea. Lazima uulize zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakulima walielekezwa nini na Mtume katika kulima kwao, walifanya nini katika kazi yao hii ya kulima? Kuna mafunzo, kitabu Muzara, mambo ya kulima na nini na utaratibu ambao sheria ya dini ya Uislamu imepanga mtu ambaye anayefanya kazi hizo atafanya kwa utaratibu gani, na ndio ikakupangia hata mapato yako, ukivuna zaka yako ni kiwango fulani, yote yamebainishwa. Kama wewe kazi yako ni mfugaji, kazi yako ni kufuga, unafuga wanyama nini, kuna mafunzo yamebainishwa na dini yako, vipi utafanya kazi ya kufuga wanyama wako, mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia. Mafunzo yapo, adabu za wewe kufuga wanyama hao na kuwalea na kuwahudumia yameelezwa, na namna utafikia kiwango cha kutoa zaka kwenye mifugo yako na ni kiwango gani utatoa zaka yameelezwa. Kama kazi yako ni istisna, kuunda vitu, ufundi, kazi yako ni kuunda, unawaundia watu vitu, yani ni seremala au ni mekanisie au kazi yote utaifanya mkono. Kuna mafunzo Mtume alayhi salatu wassalam alikufundisha utapotaka kuwafanyia watu kazi ni kufanya kazi vipi, adabu za hiyo kazi, maelekezo ya hiyo kazi umebainishiwa wazi, hakuna kitu Mtume aliacha. Akakuonyesha ukitaka kufanya kazi vizuri ni, yani masharti ya kuboresha kazi yako ni yapi? Inna Allah idha ahabba ahadakum idha amila amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu anapowafanyia watu kazi yake anaipendezesha. Ni mafunzo Mtume aliweka. Kisha hakuna kitu ndugu zangu, yaani unaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujali kwa kutufunza tutavyomwabudu, Ndivyo anavyotufunza hata katika kupata maisha yetu, kwa sababu katika kupata maisha ndio tunapata riziki za kula. Zile riziki tunapokula za halali zinachangia dua zetu, tunapoomba Mwenyezi Mungu anakubali. Ndio maana katika kazi zote utakazotaka kutumika kama Muislamu, jikonsulte kwanza, dini inasema nini kwenye kazi. Kuna mafunzo. Kwa hivyo yale mafunzo ukiyachukua unakuwa umefanya kazi yako Kiislamu. Ndivyo hata kwenye maisha Waislamu, kwenye maisha ya ndoa. Usione ajabu kwamba Mtume alikuwa anaeleza haya, ni kwa sababu dini ya Uislamu haikutuachia kitu. Mtume alayhi salatu wassalamu alitaka Muislamu asihitaji nje ya Uislamu kitu, yaani mafunzo yako uyapate na mwongozo wako upate kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika kukuongoza na kukuelekeza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukasema sasa katika darasa hili ambayo tulianza wiki jana, ilikuwa nini? Adabu au ibada za ndani za wenye kuoana. Eleza ya kwamba ni ibada kubwa na ambayo ndio sababu ya ndoa kufungwa. Yaani mtu anapofunga ndoa makusudio yake ni si kwamba amemleta huyu nyumbani tu watazamane, la, lakini kuna ibada inayolengwa, na hiyo ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia iwe sababu ya kuendeleza yani binadamu kupatikana na kuzaana kwa wingi duniani. Kwa hivyo unapokuwa umeoa mke wako, bila shaka katika ibada zile mtazofanya za ndani kutapatikana ujauzito, watoto watazaliwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kujaza dunia kwa idadi kubwa ya binadamu kupitia ndoa zetu, ibada zile zinazofanyika ndani ya nyumba zetu. Kwa hivyo Uislamu tukasema ni ibada ambazo zina maelekezo kwamba Muislamu kuna baadhi ya Waislamu leo maskini wafikiria kwamba kwa wazungu ndio wanapata mafunzo au watapata maelekezo ya ibada zao za ndani, alafu unamkuta Muislamu ndiye ananunua masidi, ananunua nini ya kutoka kwa wazungu, mambo yao ya uhuni wanayoyafanya huko, alafu wewe unakaa unaona eti uko unasoma ibada za ndani utafanya na mke wako. Subhanallah, wewe umeletewa haya na Mtume, umeletewa haya na dini yako meupe mazuri ya adabu, eti unayapuuza, unakwenda kutazama yale yametoka kwa hao ambao Mwenyezi Mungu amekwisha wanyang'anya aibu, hawana aibu katika yale wanayofanya. Wewe ndio unanukulu unaleta nyumbani kwako, eti unataka kujifunza yani ibada za ndani kupitia mambo kama hii nini. Bisa lidhalimina badala, kama Mwenyezi Mungu, wale wanaodhulumu nafsi zao kwa kweli wakati mwingine wanafanya mambo ya badala ya mabaya kabisa yasiyokuwa yenye kufaa. Mtume alayhi salatu wassalamu siku moja alimuona Umar ana baadhi ya nyaraka zimeandikwa hemo baadhi ya aya za Taurati. Akamuuliza Umar, nini hii? Akasema hizi ni baadhi ya maandishi ya Taurati ya Musa alayhi salam. Akamnyang'anya, akamwambia leta, alam ati biha khadraa naqiya wallahi law kana Musa hayyan ma wasiahu illa tibaa. Akamsikiliza, mimi si nimekuleteeni Taurati ndani ya Qur'ani, iko wazi nyeupe imetakata ndani ya Qur'ani, mpaka wewe uende kutafuta hizo nyaraka usome zitakusaidia nini? Na kuapia kwa jina la Allah, kama Musa angelikuwa yuko hai leo, aya hayangemfaa isipokuwa anifuate mimi. Aya ambayo unataka kuyasoma hayangemfaa Musa chochote, angenifuata mimi. Kwa hivyo anataka kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zama za Mtume alayhi salatu wassalam, Allah alimjalia na kumwekea mwanga kwa kila kitu tunachokihitaji kwenye maisha yetu, yote yale kimo ndani ya dini yetu. Na darasa ilikuwa kuzungumzia haki ya kitanda na yale yanayotendeka ndani kule. Tukaeleza kwamba kuna adabu mbalimbali lazima watu wazima wanapokuwa wameshaoa wanaishi na wake zao, zile adabu au zile ibada za ndani wanapozitekeleza watekeleze chini ya adabu fulani zilizowekwa na Mtume wetu Muhammad au zilizowekwa na sheria yetu ya dini, kama moja miongoni mwa sababu za kupendezesha hiyo ibada iwe nzuri, iwaridhishe wote, mume aridhike na mke aridhike, wafurahi katika maisha yao. Adabu ya kwanza tulisema ni si kuingia tu moja kwa moja unavyotaka. Kwanza pawepo mchezo, maandalizi ya kila umoja kwa ajili ya mwenzake, pawepo matayarisho. Haya matayarisho yanamwandaa mume na yanamwandaa mke waje kuwa vizuri. Ibada yao itapoanza, kila mmoja afikie mahala ataridhishwa na kile ambacho kimeendelea katika ibada yao. Kinyume na anakuja tu kama ni mume amekuja. Mara nyingi wanamume ndio hujituma kwanza kwenye ibada hiyo, ingawa kwamba inawezekana kinyume yake akawa mwenye ametamani hiyo jambo litendeke ni mwanamke, lakini mara chache, kwa sababu ya aibu zao na haya zao. Mara nyingi hata kama atakuwa yeye anataka hicho kitu, hata kuambia, lakini atafanya alama au yani mifano ya kukuonyesha ili tu uhisi tu kwamba kuna kinachotakiwa. Kwa hiyo mwanamume mara nyingi ndio anakuwa mwenye kujituma na mwenye kuwa mbele kwenye jambo hilo. Sasa wakati mwingine baadhi ya wanamume anaweza akaja amejihisi kwamba tayari ameshataka kile anachotaka, anapofika pale hapana muda wa matayarisho, hapana muda wa maandalizi. Yeye ni kufika tu amwite mwenzake akimbia au aende moja kwa moja. Wewe umeshaanza yani umekuja na spidi, mwenzako hata hajaanza, hajasogelea, wewe tayari unataka safari ya mbio ianze, haitawezekana. Kwa hivyo matokeo ile mwanamume anafikia mwisho na anamaliza mambo yake, mwenzake kama bado hajafikiria chochote. Sasa ndio pengine sasa mwili wake unaanza kukubali, wewe unakuwa tayari mambo yamekwisha, na hili linakuwa linamuudhi yule mwingine, na pengine linamsumbua hata mawazo, na pengine linamchukiza kitendo kama hicho, asitaki tena hata mara nyingine. Kwa nini? Kwa sababu wewe ambao ulikuja kufanya jambo hili ulikuja kwa mfumo ambao sio, umekosea, na ndio maana umefikia kufeli, yeye akawa ameshindwa. Na mara nyingine Waislamu, Mwenyezi Mungu atustiri na astiri jamii zetu na familia zetu, familia za Kiislamu zistirike. Kuna mambo pengine ambayo yanaweza yakajitokeza kwenye ndoa ya wanandoa mpaka wakafikiria, na hasa wale waolewaji wakafikiria kuwa na watu marafiki kwa njia mbaya, kwa sababu ya hiki kitendo kuharibika ndani. Yawezekana shaitani akamchezea akamghilibu mwenzako mpaka akawa ni mwenye wanaongea katika kuzungumza, anaposikia wenzake wanavyomzungumzia, wanavyohisi na nini, kwa inakuwa kwake ni hadithi, ni kitu asikie wala haioni, haoni kwake ile. Kwa hiyo inakuwa sababu shaitani kama hakumnusuru Mwenyezi Mungu mama huyo anaweza akajikuta amedanganyika, shaitani amemvuta na akajikuta ameanza kirafiki kibaya cha nje, kumbe sababu ni zile adabu zenye zilitakiwa kwenda sambamba na ile ibada hukuzitekeleza vilivyo, hukuzifuatisha. Ndio maana imepelekea yeye amekuwa sasa leo ni mtu anaweza hata akafikiria huko nje, na hili ni madhara makubwa sana kwenye ndoa ya mtu pindi itapokuwa mwenzake anafanya kitendo kama hicho au wewe unafanya kitendo kama hicho. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo ndugu zangu, tulieleza hiyo adabu ya kwanza na tukaeleza kinachomhifadhi kijana leo. Mwenyezi Mungu akimjalia akaoa, basi awe na nguvu zake kama zilivyo, ajihifadhi katika ujana wake. Kijana ajihifadhi katika ujana wake, asitumie muda wake huyu wa ujana kwenye uhuni wa aina yoyote. Alinde wanamume wake, alinde nguvu zake. Mwenyezi Mungu atamjalia wakati atapofikia kufunga ndoa, atahisi starehe ya zile nguvu zake alivyowekeza, kinyume na ule ambaye alizipoteza huko.
akaonekana ni shujaa mjini. Anapofikia ile miaka sasa, ameshakuwa nyumbani, ana familia, ameshakuwa tayari, nguvu zimeshapotea, hali imeshakuwa dhaifu, nyumbani hamashikiki tena. Kwa nini? Aliharibu nguvu zake. Kwa vijana, chungeni nguvu zenu kama alivyosema Mwenyezi Mungu, njia nguvu zenu zichunge, msiziharibu kwa lolote lile, kwa njia za usharati, uzinifu, au kwa njia za kujichezea katika nguvu sehemu za siri kama vijana, halafu mkazoea hayo mambo, yanapelekea udhaifu tu kupatikana katika maumbile aliyokupeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb. Adabu ya pili katika adabu za ndani kitandani ni mulatafatu zawja inda dukhuli biha kataqdimi shay'in laha min ash-sharabi au al-halwa wa nahwi dhalik. Mume ndani ya nyumba, katika kumtayarisha mwenzako na kumfurahisha na kumuonyesha mapenzi, pawepo kumfurahisha katika kuandaa tuzawadi tudogo tudogo ambacho utakuwa nacho kwenye ibada ile kabla au baada ya hiyo ibada, tuwepo hapo, kama kuandaa gilasi ya maziwa mathalan, aidha kuandaa vitu ambavyo vinaweza kuwa vya kuvutia, kuonyesha kama kuna sura ya mapenzi ambayo unataka kuonyesha kwa mwenzako. Andaa kama uwezo utakuwa kuleta baadhi ya keki fulani pale, au matunda kidogo, au chochote kile ambacho kitakuwa cha kumvutia mwenzako, kuonyesha ishara ya upendo kwako upande wake. Hili jambo ni katika sunna, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaani unapokuja na unahisi kama kutakuwa au umejiandaa ibada na mke wako jioni ya leo, usiku wa leo, nunua tu zawadi kidogo. Kama hata kwa hata uwezo hakuna, nunua hata pipi, nunua hata matunda, nunua hivyo, fungasha uje nazo, alafu zitengenezwe ziwekwe pale ndani. Na hii ni kumuonyesha kama kuna umemjali, unamjali, unatamani kumridhisha kwa kile ambacho unacho kiuwezo, kama jinsi unavyotaka kumridhisha kimwili, pia kumridhisha kiuwezo kwa sura kama hii. Hili jambo lilikuwepo katika mafunzo ya dini yetu ya Uislamu, na hivyo utajikuta wewe na mwenzako mmeishi siku zote ni watu wapya, siku zote ni watu wapya, watu watakusangaeni mume na mke wana miaka 40 ya ndoa, lakini mapenzi yao utadhani wamefunga ndoa jana au juzi. Si kwa sababu tu nyingine, bali kwa sababu ya mambo kama haya, sunna kama hizi ambazo Mtume alitufunza zinamfanya mwenzako kwako daima atakukumbuka, haupo atakukumbuka tu, na itakufanya we pia daima utamkumbuka. So wakati wa furaha zenu zile za ndani, mnaandaa kitu cha kuonyesha kweli kama kuna mapenzi baina yenu. Naam, hili jambo lipo katika mafunzo. Alimamu Ahmad katika musnadi yake amepokea hadithi, rawa Imamu Ahmad fi musnadihi qala hadathana Uthman ibn Umar qala hadathana Yunus ibn Yazid al-Aili qala hadathana Shaddad an Mujahid an Asmaa binti Umais qalat kuntu sahibata Aishata allati hayyatha وأدخلتها على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعي نسوة قالت فوالله ما وجدنا عنده قرا إلا قدحا من لبن Qalat fashariba minhu thumma nawalahu Aishata fastahyat aljariyatu faqultu la taruddi yada rasulillahi sallallahu alayhi wasallama khudhi minhu faakhadhathu ala haya fasharibat minhu thumma qala nawili sawahibaki faqulna la nashtahihi ya rasulallah faqala la tajma'na ju'an wa kadhiba. Hadithi imeandikwa na Imamu Ahmad katika kitabu chake Al-Musnad. Anasema hadithi hii imeelezwa kutoka kwa mpokezi anaitwa Uthman mtoto wa Umar, naye anasema amesema au ametueleza Yunus mtoto wa Yazid al-Aili, naye anasema mwingine ameeleza Shaddad na Shaddad, na hao ni wapokezi walivyoenda wanapokezana. Shaddad naye amepokea kwa Mujahid, Mujahid amepokea kwa Asma bintu Umais, Allah amridhie. Huyu ni mke wa Saidina Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Asma bintu Umais anasema nilikuwa mimi ni mama ambaye aliyemwandaa Aisha radhiyallahu ta'ala anha wakati anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulishirikiana katika kumleta na baadhi ya wakina mama miongoni mwa masahaba wa kike. Tulipofika kwa mndani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hatukukuta chakula kingi wala vitu vingi, hapana. Tulikuta ameandaa kama vile yani kibuyu kimejaa maziwa, kama vile mtu ameweka maziwa ndani, ameandaa maziwa ndani, mashaallah. Basi akasema alipoingia mle ndani, tuko pale ndani ya nyumba, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alichukua maziwa yale akanywa kidogo, kisha akampokeza mkewe Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha maziwa yale, lakini Aisha akapata aibu kama bado binti, akapata aibu kupokea yale maziwa, akakataa kunyoosha mkono kupokea maziwa, lakini akainika kichwa chake kama mwenye aibu. Yule mama anasema nikamwambia kwa mwashiria, usirudishi nyuma mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pokea hayo maziwa. Akapokea yale maziwa. Alipopokea yale maziwa akanywa kidogo, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnong'oneza akamwambia, ukimaliza wapokeze wale, yani walikuwa mbali kidogo, wenzako na wao wagawegawe au wanywe nao kwenye maziwa hayo. Ya Aisha radhiallahu anha alipokunywa akataka anyanyue ile kibuyu apeleke wale wakina mama, akamwambia kama wenye aibu na wao, ya Rasulullah, sisi hatutamani, hatutaki maziwa, yani kama hatuhitaji, hatuna hamu ya maziwa muda huyu. Mtume akamwambia, enyi kina mama, acheni kukusanya vitu viwili pamoja, juan wa kadhiba, njaa na kusema uongo. Maanake nyie mna njaa, mnahitaji kunywa au kula, lakini mnajikaza tu, alafu mnakuwa mmekusanya njaa na mnakusanya uongo. Msifanye hivyo, msikusanye njaa na mkukusanya na kusema uongo. Kwa hivyo wakapokea kile kibuyu wakanywa maziwa. Akasema huyu mama, mimi nikawa nafuatilia kuona kwenye kile kikombe au kilichomwagiwa maziwa, nafuatilia ni wapi kwenye Mtume aliweka mdomo, ili na mimi niweke pale kwenye alikunywa yeye na mimi ninywe. Ushahidi ndugu zangu Waislamu, Ni kwamba kwenye kisa hiki kuna kuonyesha namna jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama aliandaa kitu kidogo ndani, ingawa kwamba mkewe ataingia, ili aweze kuonyesha alama na furaha ya kumkaribisha au kumpa ndani ya nyumba wakati ameingia ndani kwa ajili ya kumpokea au kumkaribisha au kukutana naye katika ibada ambayo ni ya mtu na mke wake. Kwa hivyo wakasema wanavyoni kwamba itapendeza sana kwa mme wakati wa ibada yake na mke wake pawepo kitu chochote chenye ameandaa cha zawadi kidogo, sawa na uwezo wake. Hawezi kufanya vitu vyenye hataweza au akajikalifisha, yaani chochote kile kidogo anaweza kanunua tunda au akanunua pipi au maziwa au chochote kile chenye kinaonyesha mapenzi kwa mwenzako, kumpa kabla ya kitendo chenu au baada ya kitendo, ni dalili ya kuonyesha mapenzi na kuonyesha ile ibada mwende na moyo wa kuitamani nyinyi yote, isiwe ni ibada inamhudumia mtu mmoja. Ikiwa ya kumhudumia mtu mmoja, mwingine yuko mbali, ndio ile ibada ya kunasikia wanapigana, unasikia mume amempiga mke nini, huwa na mke nikimwita atakia nini, kwa sababu unatumia nguvu za kutaka kufurahika mwenyewe, lakini mwenzako ni kama haujali kwamba naye ni kiumbe ambaye anahitaji vile vile anavyohitaji mwanamume kwenye mambo kama haya. Kwa hivyo hiyo ni adabu katika adabu zenye zinastahili kutekelezwa kwa watu wazima. Saa zile za ibada ya ndani, mtu afanye hivyo kwa ajili ya kumfurahisha mwenzake, aje na kakitu ampe, amfurahishe. Adabu ya tatu, ndugu zangu, katika adabu atasmia inda aljimaa. Wakati ibada hii imeanza, asiende tu mtu tu hivyo, pawepo kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pawepo kutaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ibada zinataka kuanza, ni vizuri kutaja jina la Allah. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أن أحدهم إذا أراد أن يأتي أهله قال: بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضره الشيطان أبدا. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma amepokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Hadithi ni muttafaqun alayhi, imeandikwa na Bukhari na Muslim, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, laiti akifikia mmoja wenu au mmoja wao Waislamu, lau anna ahadakum, laiti mmoja wenu pindi anapotaka kukutana na mke wake aishakuwa tayari, akasema haya maneno, bismillahi, naanza kufanya haya kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma jannibna shaitan, e Mwenyezi Mungu Mola wetu, tukinge mbali na shaitani kwenye haya tunayokwenda kufanya. Wajannibi shaitana ma razaktana, na umtenge mbali shaitani na chochote kile utachoturuzuku kwenye haya tunayofanya. Haya ni maneno Mtume atufunza tuseme, bismillah Allahumma jannibna wajannibi shaitana ma razaktana. Kwa jina la Allah tunaanza kitendo hiki. E Mola wetu, tukinge mbali na shaitani na umtenge mbali shaitani na kile utachoturuzuku. Fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun, sikia Mtume anavyosema, Ikiwa itafikia Mwenyezi Mungu akakadiria kwenye tendo lao hilo papatikane sababu ya kupata mtoto, ujauzito upatikane, fi dhalik, kwenye hali kama hiyo, lam yadhurruhu shaitanu abada, shaitani hatomdhuru huyo mtoto kamwe. Shaitani hatomdhuru huyo mtoto kamwe. Maana ya haya maneno Mtume alayhi salatu wassalam anaposema ikiwa Mwenyezi Mungu atajalia katika hiyo ibada ya kukutana, Mwenyezi Mungu akakadiria awe amepatikana mtoto, ujauzito uingie, kwa hali kama hiyo shaitani hatomdhuru huyo mtoto kamwe. Wanavyuoni wakasema hadithi ya Mtume imekuja amu, imekusanyisha au imejumuisha madhara ambayo mtoto hatoyapata, kwamba ni madhara kwa jumla. Lam yadhurruhu, shaitani hatomdhuru. Baadhi yao wakasema haya madhara ni hasa, sio madhara yote. Sasa kuna madhara aina mbili, kuna madhara ya kidini, lam yadhurruhu shaitanu ay fi dinihi, shaitani hatomdhuru kwenye dini yake. Na hili wakasema liko mbali sana, kwa sababu ikiwa mtoto hatodhuriwa na shaitani, maana yake atakuwa maasum duniani, atakuwa hawezi kufanya madhambi, na si kweli. Mwenyezi Mungu ametuleta duniani kwa ajili ya mtihani na kwa ajili ya majaribio. Wakasema maana ya pili, lam yadhurruhu shaitan dararun badani, maksudio hapo ni madhara ya afya ya mwili, bi maana Mwenyezi Mungu atajalia huyo mtoto shaitani hatochezea mwili wake, ima mchezo ambao utapelekea kumvuruga akili, kumwacha mwenye viungo vibovu akazaliwa na hali ya kuwa ana ulema au ana ubovu wa akili au ana tatizo lolote kwenye afya yake. Ndilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kwamba shaitani hatomdhuru chochote, kwa sababu atakuwa ameingia tumboni kwa mama yake na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na yule ambaye ameingia tu hivyo bila dua hizo kusomwa, anakuwa kwenye uwezekano wa kupatwa na madhara ya shaitani, anakuwa kwenye uwezekano wa kupatwa na madhara ya shaitani. Kwa hii ni faida Waislamu. Mtume alayhi salatu wassalamu anatuelekeza tuwe tukitumia ibada zetu zile za watu wazima mbele wake zetu, ili tuombe dua hiyo, Mwenyezi Mungu ajalie vizazi vyetu vipatikane na huku wana hifadhi ya Mwenyezi Mungu, wana ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuweza kusibiwa na shaitani katika udogo wao au katika ujauzito wao, wakaja kuzaliwa wamesalimika bila kuwa na maudhi au na madhara kutoka kwa shaitani. Qala al-Imamu an-Nawawi rahmatullahi alayhi, Imamu an-Nawawi Mwenyezi Mungu amridhie, anasema katika Sahih Muslim alipokuwa anasharehesha hiyo hadithi, qala al-Qadhi Iyad amesema qila al-muradu, imesemekana maksudio shaitani hatomdhuru bi annahu la yusri'uhu shaytanun, kwamba shaitani hatokuwa na nguvu ya kumchoma au ya kumwangusha mtoto ule, wala yat'anu fihi shaytanu in wiladatihi, wala shaitani hatakuwa na uwezo wa kumdunga kidole wakati wa kuzaliwa, bikhilafi ghairihi, kinyume na mwingine ambaye hakusomewa dua hiyo. Qala walam ya'miluhu ahadun ala al-umumi fi jami'i dharari walwaswasati walighwa. Akasema Imam Al-Qadhi Iyad, ndio maana hadithi hii hakuna wanavyuoni walieleza kwamba imekusudiwa madhara yote, wasiwasi ambazo atakuwa nazo mtoto, yani makosa la, ikiwa atakuwa hivyo atakuwa amefanya kuwa ni maasum, lakini makusudio Mwenyezi Mungu alisema au Mtume alikuwa anakusudia Allah atamlinda madhara ya kiafya, hatotoka kwenye kuzaliwa kwake na maumbile ya upungufu au yenye ulema au mwenye ulema kwenye akili au mwenye upungufu, atakuwa ameepukika na hayo madhara yote wakati wa kuzaliwa. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar, Ibn Hajar na yeye kule kwenye Sahih al-Bukhari akasema wakhtulifa fi ad-darari baada al-ittifaqi ala ma nuqila an al-Qadhi Iyad ala adam al-hamli ala al-umum fi anwa' ad-darar wa in kana zahiran fi al-hamli ala umum al-ahwali min sighati an-nafi ma'a at-ta'bid wa kadha sababu dhalika ma taqaddama fi bad'i al-khalqi wa kana sababu dhalika ma taqaddama fi bad'i al-khalqi anna kulla bani adama yat'anu ash-shaytanu fi batnihi hina yuladu illa man istuthniya. Akataka kuyafasiri zaidi Al-Hafidh Ibn Hajar akasema wametofautiana wanavioni baada ya kukubaliana yale yamenukuliwa hapo mwanzo ambayo tunasikia ameanukuli Imamu Nawawi kwa Al-Qadhi Iyad kwamba maksudio ya hatopatwa na madhara sio madhara ya kidini, kwamba mtu ataziwiliwa asiwezi kufanya makosa, na hilo si haki, sio kwa sababu sio maasum, sio nabii, ni mtu wa kawaida, yuko kwenye mitihani ya Allah duniani. Lakini sababu ya hilo jambo ni kuwa ilipokelewa kwamba katika kila mwanadamu wakati wa kuzaliwa shaitani huwa anamchoma kidole chake na mtoto huyo analia wakati wa kuzaliwa. Kwa sababu hiyo shaitani anamchoma kidole, sasa mtoto anazaliwa anatoa sauti ya kulia. Sasa huyu ambaye Mtume alayhi salatu wassalamu anasema wazazi wake watakuwa wanadumu na kutamka yale maneno wakati wa ibada yao, huyo hatakuwa miongoni mwa hao wateguswa na kidole cha sheitani wakati wa kuzaliwa kwao. Fa inna fi hadha at-tani naw'un darar fi, yani naw'u darari, kwamba katika hii shaitani kumchoma ni aina ya madhara kwake, lakini kwake haitokuwa. Maana dhalika sababu sayahihi, pamoja kwa hiyo ndio sababu ya mtoto kulia, huyu atalia kwa sababu tu nyingine, lakini sio kwa kuwa shaitani atakuwa amemchoma kidole. Naam, hiyo ni maana wa kwanza. Wakasema kuna maana nyingine na yenyewe pia inaweza kuwa sahihi au nzuri. Waqila, ikasemekana almaana lam yusallatu alayhi min ajli barakati tasmiya. Wakasema maana yake shaitani hatopewa nguvu ya kumtawala huyu mtoto kutokana na baraka ya dua walizokuwa wanaomba wazazi wake saa ile wanaendeleza ile ibada ya kitandani. Zile dua walizokuwa wanasoma zitakuwa sababu shaitani hatakuwa na uwezo wa kumtawalia yule mtoto atapokuwa anazaliwa. Bali yakunu min jumlati alibadi alladhina qila fihim, bali kwa uwezo wa Allah huyu mtoto atakuwa miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu alisema kuhusu waja wake akimwambia Iblis, inna ibadi laisa laka alaihim sultan, hakika waja wangu wema, wewe japokuwa unajigamba hapa kwamba utawapoteza, lakini waja wangu wema hutokuwa na mamlaka juu yao. Na huyu mtoto ambaye alikuwa anasomewa dua na wazazi wake atakuwa kwa uwezo wa Allah pengine katika hao ambao shaitani hatakuwa na mamlaka juu yao. Naam. Waqala Daudi maana lam yadhurruhu ay lam yuftinuhu an dinihi ila al-kufri walaysa al-muradu ismatahu minhu an al-ma'siyah. Wa qila lam yadhurruhu bimusharakati abihi fi jima'i ummihi kama jaa an Mujahid inna alladhi yujami'u wala yusammi Allahu akbar, Allahu akbar. Yultifu ash-shaytanu ala ihlilihi fayujami'u ma'ahu wala'alla hadha aqrabu al-ajwiba. Akasema miongoni mwa maana pale Mtume sallama alisema yule atayekuwa anasema jina la Allah kwenye ibada yake shaitani hamdhuru, hatomdhuru. Wanasema kusudio ni kwamba shaitani hatomfitinisha au shaitani hatoshirikiana naye kwenye hilo tendo, kwa sababu kama akiingia ingia tu bila kusema hiyo dua, shaitani anazunguka anapita kwa chini na yeye anashirikiana naye katika kitendo hicho. Shaitani anashirikiana naye katika kitendo hicho, na hivyo anakuwa amechangia shaitani kumwekea uchafu yule baba au yule mume katika shamba lake, na atapozaliwa mtoto pengine akaja kwa picha na kwa sura ya hali ilivyokuwa wakati wa kitendo kile. Wa fil hadithi min alfawaidi, katika hii hadithi kuna faida nyingi, miongoni mwazo istihbabu tasmia, ni kuonyesha kupendezesha kutaja jina la Mwenyezi Mungu wakati wa ibada ile, wa dua, na kuomba dua, walmuhafadhati ala dhalika hatta fi halati almaladhi kalwiqa, na kuomba dua na kudumu katika hiyo hali, mtu aendelee kuhifadhi kitendo hicho au ibada hiyo katika hali ya kukutana na mke wake siku zote, asisahau kuomba hiyo dua kwa hizo faida ambazo mmesikia, ima kumlinda mtoto au kumlinda yule mwenyewe mwenye mke asishirikiane na shaitani kwenye ibada yake ya ndani pamoja na mkewe. Wa fihi al-i'tisamu bi dhikri llahi wa duaihi min ash-shaytani. Pia kuna faida kwenye hadithi hii kwamba mtu atafute ulinzi kwa Mwenyezi Mungu kwa kutaja jina la Allah. Atafute ulinzi kwa kutaja jina la Allah ili shaitani atuepuke, awe mbali na sisi. Tunataja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ima yanzaghannaka shaitanu, ikiwa shaitani atakuletea ushawishi yote katika mambo yako, katika hali yako, kwa hiyo fasta'id billah, wewe taka ulinzi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akuepushe na akulinde na vitimbi vyake. Pia watabaruki bismihi, pia ni faida miongoni mwa faida ni mtu kutaka baraka ya matarajio yake kwa kutaja jina la Allah. Wajannibi shaitana ma razaktana, na umkinge Mola wetu shaitani na mtoto au na kile utachoturuzuku. Yani unataraji wakati unapoendelea ibada yako unahisia Mwenyezi Mungu anaweza akakuruzuku. Kwa hivyo unatamani kupata baraka ya kile anachokuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kitakuwa mbali na shaitani. Walistifadatu min jamii al-aswa, na kutaka kupata faida ya kuepukana mbali na mabaya yote ambayo yanaweza kuja kukuletea matatizo wewe katika maisha yako. Wa fihi istisharu biannahu almuyassiru lidhalika, na katika we kufanya haya pana hisia ya uchamungu, pana hisia ya imani mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa unakuwa na imani kamili ya kuhisi kwamba mwenye uwezo wa kubadili haya yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hutopeleka nguvu yake Allah kwa yoyote, kwa mategemeo ya yoyote, Bali utapeleka nguvu yako hisia yako kwenye nguvu ya Allah. Ukiruzukiwa mtoto utajua ni Allah ndo amekupa. Ikiwa hautopata mtoto utajua Allah hajaamua kukupa, kwa sababu ya yale mazoea na ile dua yako ambayo kila mara unasoma bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Hauwezi kuomba hivyo, unaomba Allah kukinga utachokuruzuku, na wewe huku unahisi kwamba atayekupa mtoto ni mtu fulani, ni mganga fulani, ni jamaa fulani. Hauwezi kuwa na hisia hizo, bali hisia zote zitabakia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio mwenye kurahisisha hilo jambo, walmuini alaihi, na ndio mwenye kusaidia hilo jambo kupatikana kwake, wala si kwa mtu yote wala kwa ujanja wake. Kuna faida nyingine pia, faida ya 8, wa fihi ishara ila anna ash-shaytana mulazimun libni adama la yafturu anhu illa idha dhakara Allah. Unaona, kuna faida nyingine pia izingatie, kuna faida pia nyingine izingatie na muhimu sana, uelewe kwamba shaitani ni kiumbe ambaye haachani na wewe, ni kiumbe ambaye haachani na mwanadamu. La yafturu anhu, hamuachi mwanadamu, illa idha dhakara Allah, isipokuwa mwanadamu akimkumbuka Allah ndio shaitani anakimbia. Yaani anakuvizia hata kwenye ibada zako za ndani, anakuja awe pale ili ukighafilika ashirikiane na wewe. Kwa hivyo ni ishara kwamba shaitani ni kiumbe ambaye mulazimun libni adama, analazimika saa zote, amevaana na wewe, haachani na wewe. La yafturu anhu, haachani na wewe, illa idha dhakara Allah, isipokuwa mwanadamu anapomkumbuka Mwenyezi Mungu, hapo shaitani ndio anakimbia. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitie sana kutaja jina la Allah kwenye hali zetu za manufaa, hali zetu za huduma, hali zetu za chakula. Ukila bila kusema bismillah, mnakula pamoja. Katika ibada ya ndani ukiifanya bila kusema bismillah, shaitani mko pamoja naye. Ukiingia ndani kwako bila kusema bismillah, shaitani mnaingia naye. Na ndio maana kuna dua Muislamu, Mtume alienda kufunza kwenye kila jambo. Ukiingia nyumbani kwako, umetoka safarini mwako au umetoka kazini, mbele ya mlango, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Lazima useme kwa jina la Allah tumerudi tena kuingia ndani, na kwa jina la Allah tulikuwa tumetoka, na kwa Mola wetu Allah tunatarajia na kutegemea. Sema haya maneno. Shaitani aliyekuwa anakuja na kundi lake wanakufuata, saa ile unaingia ndani, anarudi mbio nyuma, anaambia wenzake, oho, la mabita lakum alyawma wala ma'wa, hapa hamna mahala, hapa hamwezi kuingia, huyu jamaa ameshajiwekea ulinzi. Unaona? Lakini ukimka turuka ingia, anaenda kuwaita wenzake, halumu halumu, njooni hapa ni pasi, leo tutafanya shangwe zetu hapa, tutaingia, hakuna kizuizi wala ulinzi. Ndio maana pakuwa dua kama hizi Mtume alienda atufundisha ili Muislamu aishi maisha ya ulinzi, maisha ya kujilinda. Unapotoka nyumbani kwako asubuhi, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Unaporudia nyumbani kwako, unafika nyumbani, unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka khaira almawliji wa khaira almakhraj, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Unasema haya maneno kwa sababu umerudia kwa jina la Allah, tumerudi kuingia. Wangapi walitoka hawakurudi? Si wako watu anakwenda kazini, anaaga watoto, inshallah nitakuleteni hivi, anarudia ni maiti. Si wako ndugu zangu, eti wewe unarudi salama, unaingia ingia tu, hata kusema kumshukuru Mungu amekuingiza umerudi useme. Haya yote ni sunna za Mtume, anatufunza Waislamu tuweze kuelewa maisha yetu, Tulivyo, namna tunastahili kuishi. Sisi ni Waislamu, tuna kila kitu, ndio maana tuishi kama tulivyofunzwa katika hali ya maisha yetu yote. Kwa hivyo ni faida tumezisikia kwenye hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatusimulia kwamba mmoja wetu ikiwa atakutana na mke wake aseme yale maneno bismillahi allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaktana. Akisema maneno hayo, Allah akikadiria kwa siku hiyo papatikane sababu ya kuzaliwa mtoto, Allah shaitani hatomdhuru kwa chochote. Tumeeleza maana hilo neno na tafsiri yake na faida ambazo zimeonekana kwenye hadithi hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie kunufaika kwazo. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, Sheikh Ibn Uthaymeen Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema dhahiru an-nas annahu min az-zawji li'annahu akmalu waz-zawjatu li'annahu akilun waz-zawjatu ma'kula. Tayib, nani anasema hayo maneno wakati wa hiyo ibada? Tunasema katika adabu ya tatu pawepo kusema maneno hayo ya kumjilinda na sheitani. Nani atasema? Sheikh akatuambia ni mfano wa chakula, unapokula chakula unasema. Kwa hivyo, kwa kuwa kwenye tendo lile mwenye anaonekana ndiye mtendaji ni mwanamume, ndiye anasema. Wadhal kalam, mwanamume ndio atasema hayo hiyo dua, bismillahi jannibna wa jannibi shaitana ma razaktana. Sasa Mtume anasema lau anna ahadakum idha arada an yati ahlahu, laiti mmoja wenu akitaka kuingilia wake zake aseme. Kwa hivyo Mtume akaonyesha kama mwanamume ndio anasema maneno hayo. Kwa hivyo atasmia min azauj, kusema bismillahi, hilo litakuwa ni kwa mume ndiye anaisema. Naam. Tabu Sheikh akatuambia maneno mazuri sana, asema kauluhu sallallahu alayhi wasallam, maneno ya Mtume aliposema in qudira bainahuma waladun lam yadhurruhu shaitan, ikiwa Mwenyezi Mungu atajalia kwenye siku hiyo akakadiria wawe wamempata sababu ya mtoto kupatikana, shaitani hatomdhuru chochote. Asema la yushkilu dhalika fi an yakuna linsanu multaziman bidhalika inda kulli jima'in wa yatihi auladuhu yadhurruhum shaitan. Isikusumbue, manake inawezekana au isimletei ishkali, isimletei usumbufu kuelewa mmoja wenu, mtu ambaye anaweza kudumu anasema haya maneno, lakini wakati wa akajaliwa kupata watoto, watoto wanapozaliwa wakaja wameharibika, au wakaja shaitani, yani akawa amewaghilibu, akaweza kuzaa mtoto pengine mwenye ulema, akazaa mtoto asimsikie. Yale maneno Mtume alisema kwamba shaitani hatamdhuru, yatakuwa kwake yana maana gani? Akasema kwamba hilo lisilete ishkali, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala muweza wa kila kitu, ni mwenye wakati fulani ndiye mwenye kubadili hali za watu, na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kugeuza maamuzi yake kwa wakati anaoutaka. Kwa hivyo akitaka kujaribu kwa hilo anaweza akakujaribu, hata umefanya sababu za ulinzi akakujaribu ili aone imani yako iko wapi, pakatokea jambo fulani. Kwa hivyo usihisi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa na uwezo wa kumuhami au wa kukuhami, lakini makadara yake amependa, kama anavyofanya Allah. Huyu anampa riziki kubwa na utajiri mkubwa, huyu hampi, anamfanya kuwa ni mtu wa kawaida. Haya Mwenyezi Mungu anayafanya ni mtihani, anawapitishia binadamu, na kila mmoja sawa na chenye amejaribiwa na Allah, kuna malipo anayatayarisha. Anakusubiria utasema nini, masemo yako, anakusubiria utakuwa na ridhaa gani, kuridhia kwako, anakusubiria maamuzi yale utakuwa nayo. Maamuzi yako yanakuwa sababu ya kuwekewa ujira mkubwa ambao Mwenyezi Mungu alikukadiria katika jambo kama hili.
Tayib, hiyo ilikuwa ni adabu ya ngapi tumesema? Ya tatu. Adabu ya nne, Waislamu, katika hii ibada ambayo ni ya watu wazima, inapendeza, na hili tulikuwa tuliashiria kwenye hadithi kule mwanzo kwenye darsa la kwanza, inapendeza au ni wajibu kwa mume wakati ibada ile inaendelea, alla yakuma anha hatta tafragha watraha. Yani adabu ya nne, ibada ile inapoendelea anatakiwa ule mwanamume aweke maanani, sasa ile ibada inaendelea, asinyanyuki kabla mwenzie naye hajatosheka, asinyanyuki kabla mwenzie hajatosheka. Kwa nini? Kwa sababu inaleta kuudhi, inaleta kumsumbua. Ni ibada ambayo inataka wote wapate kufurahika kwenye ibada yao. Ndio maana tukasema patangulie utangulizi wa kutaka kumtayarisha mwingine na yeye awe tayari kumpokea mwenzake, wafikie kumaliza ibada yao, na lihali wote wako kwenye hali ya kuridhika. Kinyume na kukimbilia kuanza ibada hiyo kwa msukumo wako mwenyewe na mwenzako hajawa tayari, halafu zile nguvu zako zinaisha njiani, bado yeye anatamani kuendelea na uwezo wa kuendelea hakuna. Hii inaleta chuki na linaudhi na linasumbua. Katika hadithi tuliyoisoma kwenye darsa la wiki iliyopita, ambao Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa anafasiri mambo, akasema si katika mambo ya uungwana. Akasema jambo la pili, jambo la tatu, Mtume alayhi salatu wassalamu alitueleza ni kwamba ni mtu afikie kukutana na mwenzake nyumbani. Hadithi Mtume akasema jambo la tatu, hadithi imeandikwa katika Sunan al-Baihaqi, ambaye ameandika hadithi hiyo na ikahasiniwa na ikaelezwa na Ibn Hajar al-Albani katika Irwaul Ghalil, tulieleza daraja ya hadithi hiyo. Mtume alayhi salatu wasallam kwamba ni mtu ambaye atataka kukutana na mke wake, halafu akataka kutoka kabla mwenzake hajafikia mwisho. Hiyo tabia si tabia ya uungwana, ni tabia ya ushamba, ni tabia ya kuepukwa, mtu aiepuke kwa sababu inaleta kumkasirikisha mwenzake. An yuqariba ar-rajulu jariyatahu au zawjatahu wa yudajiha fayaqdi hajatahu minha qabla an taqdi hajataha minhu, kwamba Mtume alisema mtu wa tatu au sifa ya tatu ni mwanamume ambaye anakutana na kijakazi wake au mke wake kabla ya kumtayarisha, halafu anamaliza haja zake kabla yeye mwenzake angali njiani. Hivyo anakuwa amevunja adabu katika adabu za hiyo ibada. Lazima aende taratibu taratibu mpaka ionekane kwamba wote wamefikia nafasi nzuri ya kuridhisha. Adabu ya tano, Uislamu, katika adabu za hii ibada, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alionyesha namna au vipi mtu anaweza kuweza kustarehe na mwenzake.
na sehemu ambapo amewekewa ya kustarehe kwayo. Na leo Waislamu tukuingia katika mtihani mkubwa sana kwenye dunia ya leo, ambayo imetuletea mafunzo na yamewaghilibu watu, na mpaka hata baadhi ya Waislamu wamefitinika kwenye fitina hizo. Allah alituumbia chakula na akatuwekea mahala pa kupitisha chakula hicho ili tule. Ukiweka maji mapuani, ukiyapaza yatafika kooni, yanafika au hayafiki? Yanafika. Utaumia haumii? Utaumia. Ukiweka maji kinywani yatafika kooni, utaumia? Haumii, kwa sababu hapo ndipo Mwenyezi Mungu alijalia iwe njia ya kupitia, hayo maji yapitie hapo. Ama kupitia njia ya pili, hiyo ni kwa dharura ambayo labda imeshindikana, mtu ana matatizo, anaumwa, pengine inabidi wampitishie sonde ipitie humu mapuani, pitishie maziwa mapua, kwa hali ya dharura kuswa, lakini sio kwa hali ya kawaida. Na hata ukichukua maji ukayapaza yanaingia, ila unaumia, yatafika kooni, lakini unaumia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umegeuza njia ambayo Muumba alitayarisha wakati unapotaka kula ule kupitia njia hiyo. Sasa unapokuja na njia nyingine wewe, ndo pale yale maumivu yanapatikana. Sasa Allah ikiwa alituwekea kwenye chakula, tupitishe kinywani, na zile ibada zingine ambazo Allah yeye ndo alituumba na akatuwekea viungo alivyotupa, alituwekea mahala na njia tunastahili kupitia. Sasa tunapotaka sisi kuja kupitia njia zingine, tunaleta madhara ambayo yatakuwa makubwa kwenye maisha yetu na yatatuletea madhara mabaya na usumbufu mbaya mkubwa kwenye maisha. Sasa katika adabu ya jimaa, adabu ya ibada ya ndani, apitie mtu pale kwenye njia Mwenyezi Mungu alimwekea, ambayo ni njia ya uzazi inayojulikana, njia ambayo ndiyo inapelekea sehemu ya uzazi yani iwe hiyo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma sabila yassara, njia ambayo uliopitia kwa kuzaliwa ndiyo njia Allah Subhanahu wa Ta'ala iandaa iwe ni njia pia itapitia yale maji ambayo yatakuwa sababu ya wewe kuzaliwa. Ndio akasema kutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa khalaqa min nutfatin khalaqahu wa qaddara thumma as-sabila yassara. Mwanadamu ameangamia mwanadamu kutokana na yale anayoyafanya kumkufuru Mola wake, kutokana na ukaidi mkubwa anaoonyesha kwa Allah. Hakumbuki Mwenyezi Mungu alimuumba kwenye kitu gani. Allah amemuumba kwenye maji, maji ya uzazi ambayo ni maji mahini, hawezi kuyashika, hawezi kuyagusa, anahisi kinyaa, lakini ameumbwa humo. Kisha maji hayo yaliingia yakenda sehemu yake kule alipotaka Allah. Halafu siku ya siku Allah ameyatengeneza, ametoka kiumbe, ameyaleta tena kiumbe, ametokana na yale maji. Allah akapanua ile njia ile ile, yalipita maji kama tonya, leo anatoka kiumbe mwanadamu ile sehemu, baada ya Allah kupanua sehemu hiyo. Hapo ndipo mwanadamu anaombwa katika ibada yake apitie. Hapo ndipo anaombwa katika ibada yake hii tunayekusudia apitie. Ama akaenda kupitia njia nyingine, huyo anatafuta uadui baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo anatafuta laana baina yake na Allah, anatafuta ala adhabu na balaa baina yake na Allah, anatafuta misukosuko na mitihani baina yake na Allah. Kwa hivyo katika adabu ya ibada ya ndani ni mwanamume apitie pale pale ambapo mtoto anapitia anapozaliwa. Hivyo ndivyo atakuwa amekwenda sawa na maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Baqara aya 222, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Inaweza kuwa 232 kwa sababu hapa herufi hazionekani vizuri, au 22 kati ya hiyo. Allah anasema wake zenu ni mashamba yenu. Allah akawafananisha wake zetu na mashamba, kwa sababu shamba unakwenda kupanda kisha baadaye unataraji mavuno. Na mwanamume anapokwenda kupandikiza mbegu zake anataraji mavuno. Allah akasema nisaukum harthun lakum, wake zenu ni shamba zenu, fatu harthakum anna shi'tum, basi waendeeni, nendeeni kwenye mashamba yenu katika ibada yenu kwa namna mtakayo pale alipotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni mahala ambapo panaotesha. Kwa hivyo hiyo njia nyingine haioteshi. Hajapatikanaga duniani mzazi ambaye amemtoa mtoto sehemu zile zingine, lakini mtoto siku zote anatoka zile sehemu ambazo zinajulikana. Hiyo ndio shamba amekusudia Allah. Sasa yule atakayekwenda kutaka kupita sehemu zingine, huyo anatafuta laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatafuta laana za Allah. Kwa hivyo yatakiwa mtu ajue hiyo adabu kwamba ni dini, ni dini jamani. Haya ni mafunzo haya tunayonukuru leo kutoka kwa hao maadui wa Mwenyezi Mungu. Watu hata haoni aibu. Kuna watu unakuta wanatazama, wanaleta masidi yako na mambo hayo ya uchafu usofa. Wallahi Waislamu, unajua kaumu Lut, wale waliokuwa wanafanya ibada ya kuendeana nyuma, walipewa adhabu duniani, hawajapewa watu duniani. Walipewa adhabu, hawajapewa watu duniani. Katika ile kijiji cha Gomora na Sodoma hawajapewa watu duniani. Malaika walipokuja kuwaadhibu wale watu, waliing'oa ardhi, wakanyanyuka nayo, wakanyanyuka nayo hadi hewani huko, kisha wakaigeuza. Wajaalna safilaha aliyaha safilaha, Allah akageuza kulikokuwa juu ndio kukawa chini, na vyote vikawa chini, na kulikokuwa chini kukawa juu. Hii adhabu hawajapewa watu hiyo, lakini waliipewa watu wa kaumu Lut. Kaumu Lut, hii kitendo haijali kimekuwa kwa nani, haijali kimekuwa kwa nani, mwanamume au mwanamke, wote, kwa yoyote yule kitakuwa kitendo hicho ni laana ya Allah, ni balaa. Tunanunua laana ya Mwenyezi Mungu kwa mali yetu, unanunua laana kwa mali yako. Mwenyezi Mungu atulinde Waislamu. Kwa hivyo haitakiwi Muislamu kamwe kuingia katika hayo mambo, haitakiwi. Na hao mama wa Kiislamu hawatakiwi kupendezeshwa. Baadhi ya waume wengine, Mungu awaongoze, wanataka hata kuwalaghai wake zao, hata kuwapa mazawadi akubali. Subhanal Malik al-Quddus. Waislamu, mtu akifikia daraja kama hiyo amekuwa na ushaitani akilini mwake. Kwa hivyo katika adabu ya ibada hii ni kwenda pale Mungu alitaka, sio kule ambapo akili yako inataka au pale unapoambiwa na dunia leo, bali we nenda na pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusudia. Ndio akasema hakubanwa mwanadamu, yani mtu habani eti ni lazima pawe namna fulani ibada hiyo utaifanya. Mtu yuko huru, lakini sehemu tu na njia ni ile ile tu. Kwa hivyo mtu habanwi namna yoyote, lakini sehemu ni ile ile. Sasa kila mtu atakuwa mwepesi wa kile ambacho atachoweza katika kufanya kwake hiyo ibada. Tayeb. Aya hii iliteremka kama alipokea Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qal, Jabir anasema kanat alyahudu taqulu idha ata ar-rajulu imra'atahu min duburiha fi qubuliha kana alwaladu ahwala fanazala qawluhu ta'ala nisa'ukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Jabir ibn Abdullah anasema pale Madina kulikuwa kwa Mayahudi sama zile Mtume alihamia, wakawa na msemo wao, ibada ile ya ndani ikifanyika baina ya mume na mke, ibada ikaendeshwa kwa mume kumjia mke wake amepitia sehemu za nyuma, lakini njia yake ni ile ile. Wakawa wanasema hilo hapana, Mayahudi, mtoto atazaliwa ni malienge, yani haoni vizuri. Hilo Mwenyezi Mungu akalikanusha, akasema hapana, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, yani wake zenu ni mashamba yenu, lakini yajieni mashamba yenu mtakavyo pale panapomea, panapootesha. Bimaana namna ya utavyoendeleza ibada hiyo umeachiwa uhuru, kama kulala, ukitaka kusimama, ukitaka kukaa, lakini sehemu na njia ni pale pale ambapo pametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi riwayatin li Muslimin, katika riwaya ya Muslim, riwaya ya Bukhari tumesoma riwaya ya Muslim, Mtume akabainisha inshaa mujbiyatan wa inshaa ghaira mujbiyatin ghaira anna dhalika fi samamin wahid. Yani anasema akitaka mtu kumjia mkewe amefunika tumbo maana yake, au tumbo hakulifunika chini maana yake, lakini kwa sharti njia ni ile ile Mwenyezi Mungu aliruhusu. Nadhani nimeeleweka. Kwa hivyo anaruhusiwa mtu namna atayoitumia ye mwenyewe anaijua, itakuwa nyepesi kwake, lakini sehemu na njia ya kupita ni pale pale ambapo Mtume sallama au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituruhusu, ambapo ndipo panatoka mtoto. Tafsiri maneno yanayofuata ni mengi, tukusani ni uchambuzi wa kufasiri namna ambazo, lakini mahala tuko ni mahala haparuhusu kutokana na msikitini. Almuhimu kila kitu ambacho kimetajwa kimeeleweka, na kila mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa na ni uwezo na ujasiri na nguvu kufatana na kile kitamwea wepesi mwenyewe. Kile kitamuea yani wepesi ndicho atachukua katika kutekeleza kitendo hiki. Kwenye hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kulikuja kueleza baadhi ya sifa wakati wa kitendo kile cha watu wazima. Mmoja katika hadithi ambazo zilikuja kueleza ni hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisema, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i thumma jahadaha faqad wajaba alayhi al-ghusl. Mtume alayhi salatu wassalamu akapiga picha akasema, wakati ikifikia mwanamme akakaa katikati ya viungo vine vya mwenzake na mikono yake ikafikia kushikana naye, basi huyo anatakiwa kukoga. Ni fumbo Mtume alikuwa amelitoa la kitendo kile ambacho kinaendelea.
Wakataja viungo vile alivyokusudia Mtume kwamba ni miguu miwili na mikono miwili. Kwa hivyo wewe mwenyewe unafika unaona sura itakuwa ipi. Hiyo ni moja katika sura, na zingine ambazo zinaweza kuwa kadiri mtu atavyotaka, kama ilivyokuja kwenye hadithi hii ya Muslim kwamba amesema Mtume kama akiwa ameinika tumbo au ameinua tumbo, kadiri itavyowezekana, lakini maksudio ni sehemu iliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu ya mwisho au ya tano, na tusimamie hapo, ni tahrimu itiyani rajuli imra'atahu fi duburiha, yani mwanamume asithubutu kamwe kumwingilia mke wake sehemu zake za siri za nyuma. Asithubutu kamwe kumwingilia mwenzake sehemu za nyuma, sehemu za siri ambazo kunatokea haja kubwa, hilo lisithubutu kuwepo, kwa sababu ni laana, ni balaa ambaye atakuwa anavuta kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na hiyo hali. Hadithi imetoka kwa sahaba anaitwa Uqba ibn Amir, Allah amridhie, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume mana amani zimwendee alisema, laana Allahu alladhina yatuna an-nisaa fi mahashihin. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, Allah kawalani wale wanaowaendea wake zao sehemu zao za siri za nyuma, sehemu zao za siri za nyuma, sehemu ya nyuma, sehemu ambayo anatolea haja kubwa. Wale wanaowaendea wake zao sehemu hizo, Allah amewalani. Allah amewalani wanamume wanaowaendea wake zao sehemu zao za siri kwa nyuma, au sehemu za nyuma, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwalazimisha, waliwawekea sehemu za mbele kwa kuwa ndizo salama na sehemu za nyuma ni madhara. Kwa hivyo wanalaniwa wanamume wataifanya kitendo hicho. Hadithi ikaja nyingine tena ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yanzuru Allahu ar-rajula jamaa imra'atan fi duburiha. Allah subhanahu wa ta'ala hatomtazama jicho la huruma siku ya Kiyama mwanamume aliyemwingilia mkewe nyuma. Mungu hatamtazama jicho la huruma, atamkuta Allah ni mkali kwake kutokana na kitendo cha ulana cha ukatili alichokiendesha. Na hii ikiwa kwa mwanamke ni haramu, pia mwanamume kufanyiwa hivyo ni haramu pia, tena zaidi. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mungu amridhie na baba yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume alisema, hiya al-lutiyatu as-sughra, yani ar-rajulu yati imra'atahu fi duburiha. Aliulizwa mtume akasema, huyo ni ukaumu Lut, huyo ni ukaumu Lut. Mtu kumwingilia mke wake sehemu za nyuma ni ulut na lut, kama walivyofanya wale kwa wanamume, hivi pia na wao kufanya kwa mke wako ni uluti, ingalao ni mwanamke anaendewa yeye kwa mbele, wao ukifanya nyuma ni uluti mdogo ambao unafanana na ule uluti walioufanya ukaumu Lut walioufanya wale kwa wanamume baina yao. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na Umar ibn al-Khattab mumridhie, anasema alikuwa anawaambia istahyu fa inna Allaha la yastahi min al-haq wala ta'tu an-nisaa fi adbarihin. Jamani, oneni aibu, Oneni aibu jamani kufanya baadhi ya mambo machafu kwa Mwenyezi Mungu, na eleweni Mwenyezi Mungu haoni aibu kwa haki yoyote, na ndio maana hatuoni haki kuambieni msiwaingilii wake zenu nyuma. Umar alikuwa anawaambia watu msiwaingilii wake zenu kwa nyuma. Wa an Taus qala suila Ibnu Abbas radiyallahu anhu an alladhi yati imra'atahu fi duburiha faqal hadha yasaluni anil kufr. Taus ibn Kaisan ni mmoja katika aima waliotangulia miongoni mwa wale watu wanavyoni wa tangu wa mwanzo katika matabiin. Anasema siku moja aliulizwa Abdullah ibn Abbas ulizo, unasemaje kwa mtu anayemwingilia mkewe nyuma? Sikia jibu la Abdullah ibn Abbas. Sikieni jibu ndugu zangu. Katika majibu anasema hadha yasaluni anil kufr. Subhanallah, oneni huyu ananiuliza ukafiri. Msahaba miaka hiyo 1400 anaita kitendo hicho ukafiri. Leo wallahi makafiri wanatuletea hicho kitu na kutulazimisha kwa nguvu, tukipende tusikipende, kiwe si wanafanya ndugu zangu yale yale. Ibn Abbas, hadha yasaluni anil kufr, huyu ananiuliza ukafiri. Na ndio leo makafiri wamekiunda hicho kitendo na kimepewa sapoti na nguvu na kulazimisha nchi tabani tabani hizi zikubali. Subhana al-Malik al-Quddus. Kwa hivyo hii ni laana ambayo inatembezwa, watu wanataka kwenda kuogota laana na waichukue waibebe, eti tunatafuta misaada ya nchi kubwa kubwa. Mungu atulinde na tuhifadhi na walinde watoto wetu ya Rabbi. Akhiru zamani na matatizo, akhiru zamani na matatizo. Man yashu minkum fasayara ikhtilafan kathira, wataishi umri mrefu wataona tofauti nyingi. Ndio hizo tunaziona leo sisi. Wallahi, wakati mwingine fikiria watoto wetu baada ya miaka 50 watakuwaje? Fikiria watoto wetu baada ya miaka 100 huko watakuwaje? Na hii dunia ambayo ukafiri leo unaenda kwa kasi, alafu uje uangalie, hatuna miundombinu yetu sisi tunaandaa kwa ajili ya mapenzi ya watoto wetu, hatuna. Watasoma masomo yao huko huko, watachukua utamaduni wa, hakuna kile tunakiandaa sisi kama ingalao watokewe na baadhi ya mambo, lakini tu tumewalinda kwa haya na yale. Tunaandaa hakuna. Yani tunawaacha watoto wetu farisa tanlidha ya wawe ni pongo watai kwenda kuanguka mikono ya chui na simba bila kuwaandalia njia za kuwakwepeshea wapone. Hakuna. Yale malezi ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa kasi kwao ili wajielewe, waelewe wanakokwenda, tuandae mikakati na mazingira. Hakuna, hakuna. Tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu aweke jawabu ya ulizo atakapokwenda kueleza mbele ya Jabbar Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie vizazi wetu na watoto wetu wao kwenye ulinzi wa dini yao na sitra ya Mola wao katika mitihani mbalimbali inayokumba ulimwengu. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki na atujalie kufuata, atuoneshe batili na atuepushe. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.